Fumanizi zipo.
Zipo.
Eh, mpaka unyanyasaji wa kijinsia huku upo. Mtoto mdogo juzi, yani mdogo tu kabakwa na mwanaume, mume wa mtu kambaka mtoto.
Ana umri gani?
Mdogo tu, kibinti tu kidogo kidogo. Inasemekana kuna mwanaume usiku ikifika mida saa ngapi anarudi kwa mkewe, afu huyo anaondoka zake.
Karibu sana mwanafamilia 69 Media. Hope tayari umeamua kuichagua na umesubscribe. Mimi hapa ni Sami Baby na leo bwana nimekuja Uswazi. Unajua Uswahili ndio tamaduni zetu, basi nimekuja huku Uswahilini bwana, wanaita Kawe kwa Mama Kesi, na hapa bwana nimekutana na mmoja kati ya malikia kutoka katika mtaa huu ama maeneo haya ama huku Uswahilini kwa Mama Kesi. Huku kuna mambo mengi, nikasema leo nifunge safari mkuku mkuu kufika hapa tuzungumze naye bibie huyu. Kwanza mambo, unaitwa nani?
Poa. Latifa.
Latifa. Kwamba wanakuita ndo malikia wa kwa Mama Kesi.
Eh, yani ndo mimi.
Ndio wewe.
Ndo mimi.
Bwana Latifa, nimezunguka zunguka nikasikia stori nyingi sana na hii mitaa kwa Mama Kesi huko. Mambo ni mengi nasikia bwana, huku shughuli shughuli kweli kweli.
Yaani huku dadangu Uswahili ndo penyewe. Ukisikia shughuli yani huku ndo mambo yani pambe mapo lele lele watashengesha kibao ninavyokuambia. Ikitokea misiba, yani mtu msiba umetokea, mtu baada ya kwenye msiba lakini muda wa hapa, muda wa maankuli. Nakuja lele lele nakwambia muda wa kula tena aje abebe kula paka nyumbani kwake.
We.
Apiki, akwambia mchana hamna kupika. Aneka cha mchana na cha usiku na familia yake. Upo, yani huku Uswahili ndo kwenyewe kwenyewe. Ukaenda kwenye mashuti na mambo yetu tukaone kavaa nini, shughuli itakuwaje, wameweza au hawajaweza, ndio mambo ya Uswahili na Uswahili lele lele.
Na zile mambo za kwamba ukifika shughulini kunakuwa kuna zile timu mbili, na ikitokea sasa kwenye hiyo shughuli mkutana wake wenza wameenda wote kwenye shughuli, huwa inakuwaje?
Yani hapo unakutana kama kuna timu Jamaica, umenielewa? Labda wengine tu ndio kikundi tu, nakwambia ni hapo mambo lele lele. Yani nikuvue wigi, nikukanyaga, yani nikifanya hivi kikupata umo. Sio yani hapo je kashata jimbo lake la maana. Mke mwenzio yuko hapa, yani mambo kutambiana. Ulijuaje? Yani hivyo bwana naye, yani Uswahili yani ndo penyewe.
Nasikia wanawake Uswahilini mtu yuko lazi acheze mchezo aende kutunza pesa hata kama ndani kwake hana kitanda.
Sio shida zake. Afu ipo hivi na kutunza 100,000. Siku ya shughuli yangu nitunze 150,000. Usiponitunza ngumi na kutangaza fulani popote ulipo nataka mzigo wangu.
Ngumi.
Yani siogopi kuku wala mende. Yani popote pale ulipo, yani ulipo na mimi nipo, nakuja nakupokea.
We.
Utavyotaka na mimi ndo nitakavyokuja hivyo hivyo. Yani Uswahili yani ndo penyewe.
Okay.
Ehe, yani huku ndo kawe, huku ndo kawe. Ukisikia kwa Makesi ndo huku, Uswahili ndo penyewe.
Jina la kwa Mama Kesi sio kwamba kuna kesi nyingi sana huko?
Ah ah, hamna.
Au ni jina tu?
Yani ni jina tu, kuna mama tu ni Nesi anaitwa Makesi, kwa ndo hivyo. Makesi, Makesi ndo hivyo.
Shughuli nyingi ambazo wanawake wa huko kwa Makesi wanazifanya ni zipi?
Yani birthday sana sana waga birthday. Mtu na shughuli yangu birthday, bana sasa hivi birthday vijola. Upo.
Siku hizi vijola vinatiwa mpaka mipasuo.
Ehe, vijola mpaka mipasuo mtu anatengeneza yani design, nataka nikaenda kwa ni nataka kubaruza. Nataka nibuze, nataka lete shengesha, mtu fulani anione, mke mwenzangu anione, DJ nibaruzie, yani hivyo. Hawataki yani mambo yetu kupoa kama uzunguni, a huku Uswahili Uswahilini kweli. Yaani dakika mbili ngumi. Eh, ndo maisha yetu.
Na wanawake wa huko asilimia kubwa wanafanya biashara au wameajiriwa?
Wengine ndo hivyo wanauza chips, wengine wanauza supu, wengine wanafanya kazi saluni, yani wengine ndo hivyo, yani hivyo, wengine tu ndo hivyo wanataka. Maana huku mambo vikoba. Jumatatu vikoba, Jumanne vikoba, mara sijui kuna asa, mara sijui kaosha damu. Yaani mambo kukimbizana, watu yuko lazi auze kijola apate la rejesho.
Na wewe una vikoba vingapi?
Ah, mimi sina kikoba, sidaiwi hasa wala sidaiwi black.
Sasa unajikimu vipi maisha yako?
Mimi nipo tu, nipo nyumbani, mama yangu yupo hivyo. Eh, tunauza tu fresh, ukitaka tunakupa, unadambua, maisha yanaenda.
Basi nikajua ndio wale wadada ambao ni hana shughuli ya kufanya lakini maisha yake super.
Yaani
Sasa hao ndio unaambia ndio wale wanafanya zile shughuli zetu zile.
mambo ya shengesha tena hivyo hivyo.
Huku nako wapo.
Huku wapo. Huku wapo, yani wapo kama wote. Ukienda mida saa mbili, saa tatu ukipandisha juu huko mjini Laoka, uulizi mwangaza ndo penyewe.
Inasemekana mitaa ya huku wanawake kuchambana asubuhi kweupe ni kawaida.
Yaani kawaida huku kuchambana, yani ukisikia tu hao tushajazana. Yaani tushajazana. Yaani huku Mbeya ndo kwenyewe. Juzi tu hapo kupo na kishengesha kidogo, watu kibao tukajazana, kuna nini kuna nini. Yaani kuna yani hivyo ndo maisha yetu ya Uswahilini.
Okay. Sawa. Huku mambo ya kufumania fumaniana huku mke na mume.
Fumanizi zipo.
Zipo.
Eh, mpaka unyanyasaji wa kijinsia huku upo. Mtoto mdogo juzi, yani mdogo tu kabakwa na mwanaume, mume wa mtu kambaka mtoto.
Ana umri gani?
Mdogo tu, kibinti tu kidogo kidogo.
Na ikawaje?
Yani kamuita hivi njoo, kuna kumuita, kamuingiza ndani, kabaka mtoto watu afu kakimbia. Ana mke na watoto huyo mtu, jirani tu hapo sio mbali. Hivyo hivyo ninavyokuambia mpaka leo hajulikani alipo, kakimbia. Polisi bado wanafuatilia. Yani ndo maisha yetu ya Uswahilini.
Hivi ingekuwa wewe ndio mke huyo baba ambaye amebaka, alafu na mume wako amebaka, unajisikiaje?
Mimi kwanza nisingekubali. Picha linaanza. Kwanza ningeanza na huyo bwana, afu pia taka afu inavyosemekana kwa mwanaume usiku ikifika mida saa ngapi anarudi kwa mkewe, afu huyo anaondoka zake.
Kwa hiyo inaonyesha kwamba mwanamke anamficha mwanaume.
Anapenda, lakini upo mimi. Ai, mchana kwanza tukio lile matokeo kwanza sipo. Hata mkoani. Sababu kwa ajili ya aibu mimi sitakubali.
Ndio.
Yaani sitakubali. Na kama moja nitakukamatisha kwa polisi. Leo hii mtoto wa jirani, kesho mwisho mwanangu itakuwaje? Maana sasa wenyewe baba anabaka mwanae, yani hivyo. Kwa ndo maisha yetu sisi haya, Kawe ndo Kawe, yani kwa Mwamposa ndo maisha yetu.
Kwa mshayazoea wenyewe.
Tushazoea eh.
Kuna kuwaga kuna shughuli nyingi nyingi, yani Uswahilini kuna shughuli, mara utasikia leo shughuli ya ina, mara leo si shughuli ya tatuu, mara si shughuli ya nini.
Hapo hapo kwenye tatuu. Kwanza picha tuna jambo letu. Tarehe 20 mwezi wa 9, Mrs. Juma originali. Tunazima zote, tunawasha hiyo, Tunawasha moja.
Moja.
Jambo lele lele, jambo liko live.
Jambo gani hilo?
Na tatuu. Kuna surprise kibao jamani.
Yaani hiyo tattoo ndio inakuwa shughuli gani hiyo tattoo ya nini? Birthday au ni nini?
Yani si nikuelezeaje mradi unielewe. Mrs. Juma na jambo lake. Yaani mengine mambo ni mambo ya surprise. Umenielewa? Licha tu hapo hapo baada ile kuchorwa tu kuchorwa. Mtoto wake jamani, mama yangu kachorwa watu. Kachorwa. Mimi sielewi kinachoendelea, liko nani ati hujaona. Mama Sakina, anaitwa Masakina. Kachorwa na mume wake hapa, kachorwa. Watu washangaa, kachorwa, yani kama watu wanashangaa. Unaona? Yani mwezi wa 9 tarehe 20 tuna jambo zito. Mrs. Juma ana jambo zito. Nitakuwepo. Yani nitakuwepo.
Latifa, wewe kama mkazi wa huku, huwa inasemekana kwamba hizi shughuli shughuli zinazofanyika Uswahilini asilimia kubwa zinaharibu watoto. Hiyo ni kweli?
Ah, yani kwa watoto wadogo inategemea na shughuli yenyewe.
Watoto wadogo.
Ehe, ndio maana shughuli zingine watu wengine, yani kama ikifika labda saa 4, saa 5, watoto naombeni mwende mkalale, tuna majambo yetu. Wengine wanacheza na sasambua, sio shida zao.
Hizo mambo za kusasambua sasa mbele ya watoto, unakuta dada wengine wanacheza wako watupu kabisa, kabaki na nguo ya ndani.
Ndo shengesha zao, ndo shengesha. Yaani ndo shengesha zao. Kwa hiyo kama unaona mwanangu hapa mfai, bora ubebe mwanao uende naye. Ndio maana ukifika bila fai, jamani, bebe watoto zenu. Yaani ndo mambo yetu, ndio. Juzi juzi hapo kupo na birthday la Loka nakwambia. Cheza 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 cheza. Kama una la ziada basi unapewa duku, sio kafanya hivi lo buku. We nduni zilipotokea, mshike mshike nakwambia kwa Ndundi.
Nduni ndio nini hizo? Ndundi ndio nini?
Ndundi hujui kupigana.
Aha, ametandundi.
Sasa ndundi.
Latifa, una mambo wewe.
Ii, unavyokuambia yani wanapenda yani sana.
Kwa hiyo huku habari za kugombania wanaume kawaida tu.
Yaani kama chakula. Huku ndo penyewe. Nawatemea na bwanangu nikufuate nikupige, yani hivi ndo maisha yetu.
Ushakutana na kesi kama hiyo ya kupigana au kushindania mwanaume?
Yaani mimi kufanya mambo hayo? Mimi kwa kweli sijawahi. Ila wapo ambao mtu fulani anatembea ya huko kida moja hivi, mimi labda nazoea, labda na mazoea labda na mtu wa rafiki yangu na mazoea naye. Yule sijaba sawa, lakini wapo wengine shoga yangu, shoga yako anatembea naye, sio mtu sijapokuwa huku hata hapo huko kuna kitenge ndo todoeni hapo juu hapo, yani kwamba ile shoga yangu mimi, bwana wangu mimi, niwe bwana wake. Maisha ya kushia ndo maisha yao.
Washazoea.
Washazoea. Ukimtema na mdaka. Yani ndo maisha yao.
Wewe ukimfumania bwana wako unafanya nini?
Kiukweli mimi nikifumania sitasema naye. Nitaacha kama walivyo. Hata mmoja sitagombana naye kwa sababu yeye kafuata kama nilivyofuatwa mimi. Ehe. Yaani yeye asema ukiletea nyodo mwanamke na dili na wewe.
Ndio.
Kwa sababu umeniibia, kuwa mpole. Lakini sio bwanako naye, sio unatamba naye a a. Yeye kakufuata kama nilivyofuatwa mimi, kuwa mstaarabu.
Kuna wale wanawake bwana anachukua bwana wa mtu alafu sasa anachukua labda namba za simu, aanza kumchatisha yule mwanamke kama ni mke ama ni mwanamke wake wa kwanza huko, anaanza kumtukana.
Maisha yao mimi ninavyokuambia hivi, kuna watu mpaka leo bado wana mabifu. Kisa bwana.
Yaani kisa bwana, mgamba bwana naye natamba naye. Yule bwana naye natamba naye. Wanagombana kisa bwana. Watakuta popote pale vikumbo. Popote pale yani vikumbo. Yani jambo liko hivi, liko lele lile. Si unaelewa?
Na ushaikuwa na BFF?
Mimi nishakuwa nao.
Hamjawahi kugombana na BFF wako?
Hatujawahi kugombana.
Inasemekana watu ambao wanaongoza kuibia mabwana za wenzao ni ma BFF.
Hiyo kitu ipo.
Na kuwaroga wenzao kutembelea nyota.
Yaani hata mtaani hapa hiyo mambo yapo. Yaani yapo. Shoga yake au shoga yake, wanashare kile bila kujuana. Yaani kwamba mtu shoga na mwenzie kwake anajiona sawa tu. Lakini akibua yeye kiroho kwatu. Kiroho kinamuuma. Kisokoro kunyo kina yani kinamkeleketa. Ndio ukawe.
Kwa BFF Latifa anaitwa nani?
Eh?
BFF wako.
BFF wangu kuna Sakina, kuna Ana.
Mbona kama vile Sakina naye anakukataa?
Tamuita bana leo labda naye nikatano BFF wangu nakaa naye, nalala naye, umenielewa? Ehe, langu lake lake langu.
Una hakika anakutunzia siri zako?
Na uhakika langu lake lake langu. Sababu kama nikopo anitunzii. Yaani kama anitunzii ili bonde, maana huku bondeni kwa Makesi hakuna dogo. Yaani hakuna dogo. Yaani ningelisikia muda huo, yani huku. Yaani pita tayari ushatafunwa. Yaani
Huku watu wanarogana?
Uchawi upo.
Ushawahi kuamini kwa mganga? Ushawahi kwenda kwa mganga kwa ajili ya jambo lako?
Hiyo sijabahatika kwenda, lakini kuhusu uchawi, dada yangu upo. Tena upo haswa mchana kweupe unarogwa hivi unajua. Unauliza. Sasa unabwata. Yaani sio la kuuliza. Yaani uchawi, yaani kama kula watu wanapenda kuroga kuliko hapa.
Hivi Latifa, nikuulize jambo moja. Ushawahi kuishiwa gesi nyumbani kwako ghafla pu?
Ghafla tu. Gesi kuisha ni hivyo ghafla tu nashangaa gesi imeisha.
Kisha unafanyaje?
Unaenda kujaza. Lakini sio kwa haya mambo si.
Mbona umekimbilia kusema huko?
Ndio huko.
Mambo ya kupuliza gesi Unaambiwa imani.
tena. Kupuliza gesi tu kujaza. Angepata basi hela. Hivyo mimi gesi yangu imesha jina yangu basi njoo na gesi nitamwambia mwingine basi unapata kijimia 50.
Kuna picha zimetrend ikionekana wamama beba mitungi yao ya gesi waenda kanisani.
Ah, sio kweli bwana. Mimi nakataa. Hivyo gesi kweli yeye kuweza. Kweli kabisa wewe kuweza ngote gesi nijazie. Wewe kuweza unaamini? Ah, mimi siamini.
Hivi kwa mfano nikuulize swali, maisha ya Latifa, yani gharama zake akitaka kutoka, Latifa anatumia shilingi ngapi kuanzia nywele mpaka kucha?
Ah, inategemea na sehemu yenyewe ambayo unaenda. Umenielewa? Inategemea na sehemu yenyewe ambayo inaenda. Labda kuna mambo ya basi utabandika kucha labda mkononi 2500. Yaani mkononi na miguu labda kucha za kawaida, rangi ya kawaida 2500, 2500, 5000. Utakaba kijitaiti, labda kijibeli, maana sasa hivi ndio fashion. Ukienda kwenye birthday ya mtu kijua nafunga mkononi. Ukivaa teti yako umebauza beli lako, utoe kile karatasi kinaning'inia, ndio fashion ya sasa hivi.
Ehe, hilo jambo umenikumbusha. Nimeona sana dada asilimia kubwa sijui vijola, sijui matisheti wanaacha hiyo lebo ya nguo mpya. Kwa nini?
Ndio fashion, watajua kama nimenunua nguo mpya, nimeenda kuazima wakati nguo yangu mpya. Sio kweli. Nikivaa beli langu, teti yangu, kitajua changu nimekifungia hapa au hapa, nikienda pale aka na baruza.
Inasemekana dada wa Uswahilini wana tabia ya kufeki maisha. Yaani anabeba funguo ya kabati kama funguo ya gari.
Hilo ipo. Hilo hata mambo ya boshen. Ah, mambo ndio yenyewe.
Kama anafika shoga yangu nirudishie, nimetoa 15,000 hapo.
Shoga yangu mimi sina kitu, basi fanya hivyo ndugu yangu.
Na wewe unazo hizo?
Ah, mimi sina. Nikikupa nimekupa.
Malikia kama malikia.
Yaani nikikupa eti mambo nikupe alafu nirudishie, ah sina. Mimi nikikupa nimekupa. Mwingine kama hivi umenipa sirudishi.
Na ikitokea hivyo inakuwa si ugomvi?
Sasa utambaje mimi sikurudishi. Hivyo unipe afu nikupe wewe kuweza. Shapiga mahesabu yangu tayari mimi afu nikupe wewe kuweza. Ah, mimi sikubali. Yaani mimi sikubali. Yaani huku mambo ya kuchambana kuchukua na mabwana penyewe. Huku mambo ya kwamba nimekupa mzigo wangu juzi juzi kati tokea shughuli sasa nikupe data. Hiyo shughuli mtu kafanya shughuli yake. Umenielewa? Kapelekewa zawadi tele, katunzwa. Asa umwezia na shughuli yake. Umenielewa? Unataka ufanyaje pale? Hapa tumegombana, mzigo wangu niletee. Si ndio yeye? Mzigo sileti chochote kile amua hii mpaka TikTok ametangazwa. Mpeni taarifa mzigo wangu nautaka. Amefika kazini, anajiongelesha kipondo kipondo kipondo, kipigo cha maana mdomo.
Ndo maisha yetu na tunavyopenda eh. Ukijua kutoja na kupokea, wewe ujue tu aso kweli.
Latifa kanipa maneno mengi kweli kuhusiana na kwa Mama Kesi huku mambo ni moto kweli kweli. Sasa Latifa, kwa kumalizia tu, una lipi la kuzungumza na wanawake wanakutazama, hususan wale ambao wanakaa maisha uswahilini alafu wanafeki maisha?
Kwanza jamani, tusifeki maisha, hilo la kwanza. Maisha ya kufoji sio maisha. Eti nijitutumue kitu sio sikiwezi afu nifanye kama nakiweza, sio kweli. Yaani iko sio kabisa. Jikune unapojiweza, pambana na hali yako. Sio kwamba eti Ashura katunza lake basi na mimi nikachukue mkopo hasa nikachukue mkopo black na mimi ndio 200,000, sio kweli. Afu kesho napiga miayo hao, sio kweli, sio maisha.
Haya, tunamaliza. Anaitwa Latifa Malikia wakawe kwa Mama Kesi. Tumemaliza naye hivyo. Mimi ni Sami Baby. Una la kumalizia na shoga yangu? Tumesahau.
Tumemaliza. Lingine la kumalizia jamani, wapenzi watazamaji, wasikilizaji, tarehe 20 mwezi wa 9, narudia tena, tarehe 20 mwezi wa 9 tunazima zote, tunawasha hiyo. Ogopa Mrs. Juma ni huyu mmoja, ogopa matapeli. Nimemaliza.
Utaibiwa mjini. Sisi tunamaliza hivyo, kwa heri na wakati mwema.